Iwe shujaa wa Bwana Yesu Kristo, karibu upate tena chakula cha rohoni, upate kushibishwa roho yako, nafsi yako iendelee kumtukuza Bwana katika maisha haya. Baba wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa wema wako na kwa fadhili zako katika mchana huu tena katika muda huu na siku ya leo. Jina lako likatukuzwe na mapenzi yako yakatimizwe sasa na hata milele. Asante kwamba unatupenda. Naomba lile kusudi lako likatimizwe kwa jina la Yesu Kristo, amina. Karibu neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 50. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 50, nitasoma mstari ule wa 19 na wa 20. Neno la Mungu linasema, Yusufu akawaambia, msiogope. Je, mimi ni badala ya Mungu? Nanyi kweli mlikusudia mabaya, bali Mungu alikusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Amina. Ujumbe huu au huduma hii inakusudia kubadilisha matokeo mabaya ambayo pengine watu wamekusudia, au niseme kichwa cha somo ni kwamba Mungu anabadilisha matokeo mabaya ambayo watu wamekusudia kwenye maisha ya wale wanaomwamini, waliobeba kusudi la Mungu. Mungu anawabadilishia matokeo mabaya yaliyoandaliwa kwamba yasiwe mabaya ila yawe mema. Kwa hiyo Mungu ndilo kusudi alilo nalo. Neno la Mungu linatufundisha vile ambavyo Yusufu alitendewa na vile ambavyo Mungu alimtendea Yusufu, yale yaliyokuwa yamekusudiwa kwa Yusufu na kile ambacho Mungu alikuja kufanya kwa huyu Yusufu. Yusufu anasema msiogope, mimi sio badala ya Mungu, msiogope. Anawaambia watu ambao walikuwa wanaogopa kwa sababu walikuwa wamemtendea mabaya na sasa wanatarajia watalipwa mabaya kupitia Yusufu. Lakini Mungu amemshikilia Yusufu, naye anaishi katika mapenzi ya Mungu. Anawaambia kweli mlikusudia mabaya, ninyi kweli mlikusudia mabaya, bali Mungu alikusudia kuwa mema. Ninyi mlikusudia mabaya, lakini Mungu alikusudia yawe mema. Kwa hiyo haya hapo tunaona kwamba kuna matokeo mabaya ambayo watu walikuwa wamekusudia yapatikane kwa huyu mcha Mungu au aliyechaguliwa na Mungu, kwamba apate matokeo yaliyo mabaya, yaliyo ya mateso na maangamizo, lakini Mungu akasema hapana. Nami saa hii nasema hapana. Inawezekana wamekusudia upate matokeo mabaya, mazingira mabaya, vitokee vitu vibaya kwenye maisha yako. Nami kwa jina la Yesu nasema hapana, kwa sababu Mungu akisema hapana, basi ujumbe umekuja kwa makusudi, kwamba Mungu anasema hapana saa hii kwa matokeo mabaya waliokutengenezea, kwa makusudi mabaya waliokusudia. Mungu kama aishivyo, hayatatokea kwako, hayatatokea kwenye nyumba yako, hayatatokea kwa watoto wako, hayatatokea kwenye ujana wako, hayatatokea kwa ndugu zako, hayatatokea kwenye malango yako, hayatatokea kwenye taifa lako ulipendalo. Hayatakuwa, kwa sababu Mungu ni Mungu aishie, awezaye kubadilisha matokeo mabaya kuwa mazuri. Makusudio mabaya waliokusudiwa watu wake wamwaminio, watoto wake, yeye anayageuza yawe mema. Anasema mlikusudia mabaya, lakini Mungu amekusudia mema. Mlikusudia niangamie, Mungu amekusudia niokolewe. Mlikusudia huduma hii ya Nuru Ministry ife, Bwana anaikusudia inuke, iwe kubwa, isonge mbele. Bwana akisema ndio, nani wa kupinga? Yusufu anawaambia ninyi hamuwezi kubadilisha chochote. Mungu amesimama, mlikusudia mlivyokusudia, lakini Mungu hakukusudia kama ninyi mlivyokusudia. Makusudi anayokusudia mwanadamu ambayo hayashikamani na mpango wa Mungu, Mungu atayabatilisha, anayaondoa, alafu yeye anasimamisha ya kwake. Amini sasa ya kwamba Mungu yupo kazini, jicho lake linakuona, anajua yote yanayoendelea. Nami kwa imani na kwa hakika nakwambia Mungu anakwenda kubadilisha. Wewe cha kufanya ni kuamini tu na kumfuata katika kweli. Uwe mtu wa kweli, usimame kwenye kweli. Mungu anabadilisha kila kitu. Kama unaishi kwenye Maisha yanayompendeza Bwana Yesu kwenye utakatifu. Ni mtu wa haki. Mungu atasimama kwenye haki. Haki yako inakwenda kuonekana. Hataacha uangamizwe na watesi, hataacha uangamizwe na hawa waliokusudia mabaya. Yeye atatokeza yaliyo mema, kwa sababu ndilo kusudi lake. Angalia katika Isaya, angalia katika Isaya sura ile ya 14. Isaya sura ile ya 14, nisome pale Isaya 14. Angalia katika Isaya 14 na mstari ule wa 24, anasema Bwana wa majeshi ameapa akisema, hakika yangu kama vile vilivyoazimia ndivyo itakavyokuwa, na kama nilivyokusudia ndivyo itakavyotokea. Kama alivyokusudia Mungu ndivyo itakavyotokea, sio kama walivyokusudia watu wabaya, sio kama walivyokusudia wenye chuki na hila, sio kama walivyokusudia wanadamu ambao wana makusudi mabaya na wanataka kuona matokeo mabaya. Unajua kuna watu wanataka waone matokeo mabaya juu ya wenzao. Mungu anataka tuone yaonekane matokeo mazuri. Anasema kama ilivyokusudiwa ndivyo itakavyokuwa, kama alivyoazimia Mungu ndivyo itakavyotokea kwenye maisha ya wamwaminio, wana wa Mungu na watumishi wa Bwana. Haleluya! Kwa hiyo amini, amini, endelea kuamini na endelea kumkaribia Bwana, ya kwamba kama ulivyokusudia Bwana ndivyo itakavyokuwa kwenye maisha yangu. Haitakuwa kama walivyokusudia wale watesi, watu wenye hila na wenye makusudi mabaya. Haiwezi kuwa, haiwezi kufanikiwa. Anasema alivyokusudia Mungu ndivyo itakavyokuwa. Amekusudia ubarikiwe, utabarikiwa. Amekusudia upone, unakwenda kupona kwa jina la Yesu. Amekusudia kwamba usonge mbele, utasonga mbele. Amekusudia uinuliwe, utainuliwa. Huduma yako, ndoa yako, uchumba wako, maisha yako, ujana wako, uzee wako, kila kitu amekusudia kiwe chema, kitakuwa, kinakwenda kuwa tu. Yaani alivyokusudia kwenye maisha yetu, kwenye taifa letu, kwenye kanisa, alichokusudia Bwana kitakuwa. Cha msingi watu wa kweli wawepo, wenye kutenda haki, wenye kuishi maisha ya utakatifu. Mungu anafanya. Amini katika jina la Yesu. Angalia pia mstari wa 27. Isaya 14:27. Maana Bwana wa majeshi amekusudia, naye ni nani atakaye batili? Na mkono wake ulionyooshwa ni nani atakaye ugeuza nyuma? Nani atageuza mkono wa Bwana uliokusudia kuokoa, kuponya, kubariki, kuwezesha, kuinua juu zaidi? Nani atauzuilia? Lakini pia Mungu akikusudia kupiga adui, watapigwa. Kuwang'oa kwenye viti watu jeuri na wakatili na watesi, watang'olewa kwenye hivyo viti, hawatakaa. Wanakusudia kwenda kujikalisha kwenye viti, Mungu amekusudia wasikae, hawatakaa. Wanaokaa vikao kutengeneza mazingira mabaya kwenye maisha yako, kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye uchumi, kwenye mifugo, hawawezi kufanikiwa ikiwa Bwana amekusudia kuokoa, kubariki na kuponya. Hawawezi. Endelea kukaa upande wa Bwana ili Bwana awe upande wako. Mungu atakuwa upande wako kwa sababu umekaa upande wake. Usikae upande wa adui, Mungu atakuacha. Kaa upande wa Bwana. Aliyoyakusudia yanakuja, yamekaribia. Endelea kuamini na kumkaribia sana na kuendelea kutafuta kusikia sauti yake. Mungu na akubariki sasa na milele yote, akujaze uweza na nguvu. Wamekusudia mabaya, mabaya yatakuwa, kwa sababu Mungu sio mbaya, hana mawazo mabaya. Anasema katika Yeremia 29:11, anatuwazia mawazo yaliyo mema, anatuwazia yaliyo mazuri. Kwa sababu anatuwazia mazuri, lazima tutayapokea mazuri. Mabaya sio ya kwetu, kwa sababu sisi sio watu wabaya. Kama wewe ni mtu mwema, kwa nini upate mabaya? Kwa nini ufeli? Kwa nini uishie pabaya? Haitakuwa kwa jina la Yesu. Omba pia kuombea watoto waliofanya mtihani, wanafunzi waliofanya mtihani. Matokeo mabaya yaliyokusudiwa na shetani yasitokee. Kataa matokeo mabaya kwa wanafunzi, mtoto wako au mtoto wa ndugu yako. Twende tuombe sasa katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo ni kweli, ni ndio, lina uzima. Bwana, asante ya kwamba wewe umekusudia mema na unatuwazia mema. Wengine wanakusudia mabaya na wanawaza mabaya, lakini wewe Jehova umetuwazia mema, umetuandalia mema. Asante kwa sababu hakuna ubaya kwako, Bali kuna wema, kuna uzuri, kuna fadhili. Jehova Yesu Kristo, asante Mwokozi Yesu. Matokeo mabaya yaliyokusudiwa kwa watoto wetu, kwa wanandoa, kwa wazee, kwa vijana, kwenye familia, kwenye taifa letu, kwenye kanisa, kwenye malango yetu, hayo matokeo tunasema yasitokee, yasiwe kwa jina la Yesu, yaanguke, yafutike, yaharibike katika jina la Yesu. Tunayatupa nje. Matokeo mazuri uliyokusudia Bwana, yale mema uliyokusudia ndio tutakayokula, ndio tutakayoshiba, kwa sababu wewe ni Mungu uliye mwema, umetukusudia mema. Mbariki mpendwa msikilizaji, ajazwe mema, maana Bwana unaona na kujua yote. Mjaze mema, mjaze fadhili zako, ajazwe na hayo mema, mema ya kimbingu katika jina la Yesu. Afunikwe kwa hayo, awezeshwe kwa hayo, aendelee kushinda na zaidi ya kushinda. Asante kwamba umekusudia makuu na mema na mazuri kwa jina la Yesu, amen. Barikiwe kwa jina la Yesu. Rapo Kristo.